Are we together? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho mtu huyu ndio hii Daudi anazungumza, anasema kwamba huu ni mlango ambao devil anautumia kila siku kuwashambulia watu. Hako ukishakuwa wiki kwenye eneo fulani, devil ata make sure kila siku hilo shida itarudia. Yaani, na akigundua kwamba unajaribu uelewi, na akigundua imekuumiza, anaiongezea na kasi. Tumebaki kutoana huko kila siku, tunatoana huko. Mnatoana wapi? I met people wamefanyia deliverance za kila namna in a situation and they are still struggling. Alafu anakuja na mwambia mimi sina mambo ya kukuombea, wewe njoo kanisani kila siku. Nisikilize watu wa Bwana, tuna evidence ya hivi vitu tunavyozungumza hapa. Wakati wameponya biggest problems ambazo wewe unaweza ukafikiria kwamba jambo hili is totally impossible, haliwezekani. Inawezekana. Kwa sababu dili ni kuheal ile sehemu ya moyo ambayo iko weak, haiwezi. It's like ni sana na mlango ambao unasukumwa na upepo, hata ukiupuliza tu unaanguka. Kuna watu wako weak, hujawahi kuona duniani. Imagine jitu lina tabia mbaya before lijakuoa, afu unasema litabadilika kwenye ndoa. Haliwezi kubadilika kwenye ndoa, watu wa Bwana. Yaani a weak man is always a weak man mpaka amepata uponyaji wa ndani moyo wake. You need to heal that door. Ambaye moja ya kitu ambacho hakimponyi ni wewe. Acha niwaache. Ndoa haimponyi mtu mwenye shida, kwa sababu ndoa haijakuwa, ndoa ilivyoumbwa haikuwa na shida, kulikuwa kuna raha ndio ilikatengenezwa. Ndoa haikuja kwenye presence ya matatizo, watu wa Bwana, ilikuja kwenye presence ya raha. Everything iko in order. The funny thing, walikuwa wawili tu, Adam na Eva. Sasa hivi mko wengi. Kwa unaweza kumwambia Mungu, take it to the bustani Eden. I need me na my Eva to live there. Tuishi hapa. Jaribu ya maombi. Utakufa. Sasa kuna sehemu moyo wako, kuna eneo uko weak. Unafahamu? Ile eneo kila siku linapigwa. Yaani ninajaribu mnielewe, nataka niwafundishe hapa, sio mnanielewa? Umewahi kunotice your problem is the same problem, is the same problem, is the same problem. Yaani vitu is the same problem because therefore ameshajua ana mlango. Kwa hiyo akishagundua kuna namna umekaa vizuri, lazima akuletea atomic bomb. Moyo wako hauwezi kupasivia hilo eneo. Kuna baadhi ya vitu moyo wako haupasi. Ukishatandikwa lazima ukae kwanza sultani mbili unatafakari hali nini kimetokea, watu wa Bwana. Hii ni dalili kabisa watu wengi sana mna destiny kubwa but mnasumbuliwa na very small small things za familia, za kazi, za nchi. Yaani vitu ambavyo unafahamu kabisa kwamba hivi vitu haviwezi kunicontrol mimi katika jina la Yesu Kristo. Haviwezekani. Siwezi kwa sababu Tanzania ni hii tumeikuta, watu wa Bwana, tuiacha. That's a very funny part. Are we together? Watu ni hawa, utawakuta utawaacha. But you have your own destiny. Ambayo wote walioitwa kwenye hiyo mazingira. Imagine Mungu alimwambiaje nani Yeremia? Alimwambia ukinifedhehesha mbele za watu, nami nitakufedhehesha mbele yao. Yaani Mungu anamkemea Yeremia. Yeremia anasema ni mtoto mdogo. Mungu anamwambia mimi I don't care. Ukinifedhehesha mbele za watu, nitakufedhehesha mbele yao. Maana Mungu anamwambia mimi nimekuita, you are ready to serve me. Whether unajua kuongea hujui kuongea, move forward. Alafu kuna watu kwenye kanisa, devil anafahamu imani yako iko strong kiasi gani. Kwa siku akitaka kupeleka at your lowest, kuna kakitu lazima akutane nacho ambacho ni the same every day. Nisikilize, chunguza maisha yako, hauna kitu kipya wewe. Do you have anything new? It's been a while, baby, mnielewi. Watu wa Bwana. It's the same problem. Hii ni dalili kabisa wewe na maisha yako kuna mahali mmekaa. You'll never see the new God mpaka umeziba hii kitu. Hii moyo wako manake uweze kupasivia hiyo situation. Kupasivia kwa Kiswahili ni nini? Perseverance. Kustahimili. Yes. Yaani moyo unaweza kustahimili hiyo. Manake Mungu anataka uwe na hiyo hali na ustahimili. Yeah. Moyo wako unaweza kustahimili kila aina problem kama umejengwa kwenye neno la Bwana. Unajua Daudi anamwambiaje Mungu? Anamwambia Mungu, heal me here. Kwa sababu usiponisaidia ile eneo, I may do something bad again. Wale ambao wanasoma Biblia, Daudi na Mungu walivutana muda mrefu sana mpaka Daudi akaja akaadmit kwamba that was a mistake. It took a long time Na unafahamu ilichukua wengine wanafikiri Daudi aliomba toba. Daudi aliomba toba baada ya familia watoto wake kuuana kule ndani. Alipogundua hii dhambi imemuua, imeua mpaka watoto wake, yani mtoto wake ameuawa. Na the same problem ni hii hii. Ndio Daudi anakumbuka kwamba I have to do something for God. Mungu hapa ametuacha hii kwenye hii familia. Anajaribu kumwambia Mungu ni hii situation na bibi, ukifikiria kwamba sijaumia kama Daudi nimeumia. But anachomwambia ni kwamba I am too weak. Anamwambia kwamba I need a roho iliyotulia ndani. I'm not settled in a, you know, you're not. Na ndio maana most of people wako hyper hyper. Yani moyo wa mwanadamu unakuta mtu, even your mind, you are overthinking from morning to evening. You will not think straight. Always ni yani imagine inapunguza mpaka efficiency ya uwezo wako kama mwanadamu. All the time mawazo yako yana settlement. Ukishtuka tu saa 9 usiku umeanza kufikiria. Yani uko weak. Unajua, how do you know you're weak? Ukipokea taarifa tu mtu anaumwa, ushaanza sio atakufa. Jamani, ili taarifa. Jamani, devil anafahamu kuna mlango. Hata tukaombe leo. Ndio, kuna grace. There's a grace. Hiyo grace inakusaidia ku overcome hizo situation.
Amen.
But listen, that is not enough. Grace inachokufanya ina kuelevate kutoka hapo ulipo kwenda eneo lingine. Na grace inakupa interest ya vitu vingine, kusikiliza vitu vingine, kufanya vitu vingine. Sasa kwa sababu ya wewe ya rebellious yako, you are too rebellious, you always kill yourself and you go back there. Unajua mimi nakufundisha function ya moyo wako. I don't wanna lie to you. Unajua moja ya thing mimi kwenye maisha yangu hakuna mtu wa kunihukumu, nimewahi kumdanganya. Ukija kwetu kama watumishi wa Mungu, watu wote ambao tuliwahi kuombea wakafanikiwa, tuliombea moyo wao, tuliwatoa kwenye yale walizonazo, tukawaambia everything will be fine, go in peace. Are we together? In this ministry kuna testimony ambazo ukikaa ukazisikiliza ni kwa sababu unafahamu sisi we don't talk, but kuna vitu ukivisikiliza it is impossible kwa mwanadamu kuamini kama kitu hicho kinaweza kutokea. Sikiliza watu wa Bwana, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. And even now you are the one unajilimit. Hakuna kama limitation spirit. Ulifikaje wenyewe mkalimitishiana? Unajua Wakristo mnachoka sana. Yaani nikikuangalia bad enough. Tuna watu kwenye kanisa ambao wana akili. Wakati anasoma alikuwa na reason. Kwenye mambo ya kiroho reason. Eti umekamata. Nini kimekukamata? Tueleze. Fafanua in details. Tell me. Yaani usio kaniambia una spirit fulani. Ilikuwaje ikaanza? Kwa sababu Biblia inasema kila kitu kikikomaa kinazaa mauti. Maana kinaua part ya moyo wako. Kuna part ya moyo wako inakufa. Yaani maana yake hiyo part inafanya moyo wako unashindwa kuwa na uwezo wa kujizuia au uwezo wa kupambana na mazingira kama hayo. Ndio maana hayo mazingira ukishakutana nayo you must fall. Lazima uanguke. Kuna taarifa ukishasikiliza lazima uende chini. Watu wa Bwana. Devil akishajua mlango wako ni, akishajua shida kubwa ni anakuumiza kwenye kazi. Mimi nakwambia kama utapata kazi, kama mpaka Mungu amekuheal hilo eneo, then shetani anashindwa kulitumia. I told one someone, nilimwambia siku moja tu, we discuss about masuala ya kazi. Alafu kwa mbele unajua tunataka tuanzishe maombi ya kuombea kazi watu. Watu wanahitaji kazi kwenye nchi. Let me tell you. Nikamwambia I'll pray for you. Akaniambia kuna kazi nimeapply. Nikamwambia kazi utafeli. Alafu for the first time utasikia furaha kukosa kazi. Alafu then Mungu atafungua milango mingi. Na utapata kazi ambazo utabidi uchague. Yaani maana yake usipata, yaani maana yake Mungu hawezi akakupa kazi moja. Huyu sio Mungu na, unajua Mungu kuna wakati mwingine watu wengi muelewe Mungu. Ili Mungu amefanya, Mungu anakupa kazi tatu. Afu unachagua uende ipi? I told him, nikamwambia. Kwa hiyo kazi akakosa. Akaniambia, akacheka. Akaniambia nasikia sisikii kustruggle ndani. Nikamwambia kwa lugha nyingine Mungu amekuheal hilo eneo. Kwa Shetani hawezi kunyima kazi tena. Hakuna mazingira. There is no one, anyone in this earth anaweza akakunyima kazi tena as from today. And I told her, nikamwambia you will be the person ambaye atakuwa anachagua mshahara na anakataa, anaambia msipolipa mshahara huu msinipigie simu. Unajua shida ya Wakristo wengi kwa sababu ya umaskini, tuko kwenye level ya kubegi badala ya kutembea kwenye haki. Hii ni shida kubwa sana. Hii ni shida kubwa sana kwenye kanisa, watu wa Bwana. Mimi nilimwambia mtu, I cannot pray kwa mtu kwa kazi yoyote. We are praying for specific job. Kazi yoyote ni kazi gani? Mpaka leo na kesho hakuna kazi atakayo apply atakosa. Watu wa Bwana, shida sio kazi, shida ni ile part ya moyo. Devil anajua, unajua, anafahamu ana miezi 6 ya kulaza ndani. He knows how to deal with you. Kama shida ni mahusiano, no. Ukishafika tu pale sio pale juu pale ina piu. Alafu unasikia kuna roho inanisumbua. Hakuna roho ya kukataliwa, watu wa Bwana. Devil ameshajua hilo eneo ndio mchezo wake, anachezea miziki yote anachezea kwenye hilo eneo. People they will take you. Pa, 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 pa. They will leave you there. Then unahili mwaka. Alafu sio unahili. Unapoa tu. Unafubaa. Kwa sababu ni virus zimefubaa. Are we together? Then you come again. Kuna lijitu linakuja tena. Ogopa mtu romantic. Nishakwambiaga. They will take you. Asa romantic hiyo. Yaani maspoil. Hakuna mwanamume mwenye future ni spoiler. That's a very very part. Atafanya majukumu yake, atakusaidia, atakubeba hapa na pale. Lakini maspoiler hawa. And I'm trying to warn you people. Sikukutana tu ghafla umepigwa na kitu kizito, you know. Hujakaa vizuri. You forget your pain. Spoiler, they can kill you. Sijasema watu wa spoil. Nadhani mnanielewa, nyinyi mna akili. Sasa sikiliza. Mtu anaenda kanisani anasema nina roho ya kukataliwa. Na anatafuta reference, anatafuta mashangazi, wajomba. Nisikilize, ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Shangazi yako hahusiki na wewe. You're not hearing me. Tatizo ni akili ulionayo, watu wa Bwana. Your shangazi ni shangazi yako. You is you. Watoto wako ni watoto wako. Are we together? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho mtu huyu ndio hii Daudi anazungumza, anasema kwamba moyo huo ni mlango ambao devil anautumia kila siku kuwashambulia watu. Na watu wengi hawafahamu, moyo wako ukishakuwa wiki kwenye eneo fulani, devil ata make sure kila siku hilo shida itarudia. Na akigundua kwamba unajaribu uelewi, na akigundua imekuumiza, anaiongezea na kasi. Inakuwa na kasi ya supersonic. Are we together? If you ever notice. Sasa leo nataka tuombe. Mstari wa 11 akasema nataka tukaombe very soon, very soon kuomba. Anasema unitegee sikio la uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Imagine. Daudi ana beg Roho Mtakatifu. Amegundua kuna distance between yeye na Bwana. Ndio inamfanya asikie yuko low. Ndio maana ile Zaburi 45, 42, I think mstari wa 5 inasema kwa nini nafsi yangu kuinama ndani yangu? Kwa nini unainama ndani? The funny thing is, eneo ambalo nafsi yako imesimama ndio eneo unaloenda vizuri mbele. Eneo nafsi yako imelala, hakuna kinachotokea. Sikiliza watu wa Bwana, hakuna biashara inayofeli, wewe ndio unafeli. Chochote kinachofeli kwenye hii dunia, chanzo ni wewe. Anasema kwa nini kuinama ndani yangu? Mtumainie. Anaambia nafsi yangu kuinama na kufadhaika ndani yangu, mtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo anajaribu kueleza kwamba afya ya Mungu yake ni Mungu, ya uso wake ni Mungu, na roho ambayo imeinuka. Maanake nafsi inapoinuka juu, maanake kuna tumaini. Nafsi inapolala chini hakuna tumaini. Watu wa Bwana, moyo wako ukienda chini, you cannot even think about future. Unachofikiria ni hali ulionayo na mazingira ulionayo kila wakati. Na kuna mimi nikizungumza hivi mnanielewa. Kuna vitu shetani amekuwa akivitumia usiku na mchana kwenye maisha yako ambavyo Mungu anachokifanya actually, nisikilizeni watu wa Bwana, Unajua mimi najua maombi kwa nafasi ndogo ambayo Mungu amenifundisha, kwa sababu unafahamu whatever we have and whatever we have and we're going to have kimezaliwa na maombi, na wala hakuna kitu kingine chochote watu wa Bwana. Hakunaga namna nyingine tunaweza tukafanya zaidi ya kuomba katikati hapa. Yaani maana yake hatuna namna nyingine. Yaani sikiliza, yani in this ministry hakunaga namna nyingine zaidi ya kuomba. Yaani hakunaga shortcut. And I will tell our standard this and this. If Mungu hatatujibu tutasubiri mpaka atujibu. Cha msingi will never go down. Where? In your heart. You know, you cannot allow yourself to go down. Kwa sababu if you go down, everything is going down with you. Watu wa Bwana. Inawezekana Mungu amekupa uwezo wa kusoma akaondoa ujinga, ile upumbavu umebaki. Kwa sababu uwezo ukaambiwa tu umeshikiliwa na mtu hapo anakuambia umeshikiliwaje somewhere, umeshikiliwa kuzimu. Kuzimu mpako locked. Soma Biblia yako vizuri watu wa Bwana. Yesu anasema nina funguo za mauti na kuzimu. Yaani maana yake mtu ambaye ameenda kuzimu kwenye hii dunia sasa hivi alienda kwa Yesu akaiba funguo. You're not hearing me. Yesu amesemaje? I have the key of nini? Mauti na kuzimu. Kwa ukisikia mtu anakuambia nilienda kuzimu, alienda kumwambia Yesu funguo. Huyo mtu muogope. Kwa sababu ana nguvu kuliko sio nguvu za sio ya, yaani maana yake hizo nguvu sio za kawaida. Unawezaje kuchukua funguo kwa Yesu? Ulimconvince ukafungua na kuzimu. Ukakutana na habari za watu kuzimu. Ukarudi tena ukafunga kuzimu. Ukarudisha funguo. Unakuja kanisani unatuambia kulikuwa na kikao kuzimu. Alafu watu wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Kuzimu wanasema wanataka kuua watu na ajali za ndege. Jamani, jamani, jamani. I'm very sorry. Kuna mama mmoja nilikuwa namwangalia juzi kwenye channel moja. Huyu mtumishi anamuita anamwambia mtoto wake atakufa na Qatar, so Qatar Airways. I was very, yani unajua kuna sema natamani mzibue kibao ule mtumishi wa Mungu. Like how can you do that to that mother? And you know that's a lie. Anasema kuna ndege ya Qatar inaanguka usiku wa leo. Sijui na nini. Ajali ya ndege, ajali ya ndege. Mama, mtoto wangu anatoka chini. Mama watu wanalia kwenye kanisa. Alafu tuna sijui kuna watu wana enjoy kuona watu wakiumia kiasi kile. Eti tuombe Qatar si yangu. Ukishaishiwa content as a man of God, sema tuwaambie tu Yesu anawapenda waende nyumbani and leave them alone. Leave them in peace. Wacha watu wa Mungu wafurahi, watu wa Bwana. Yaani you cannot do such people. Na ulikuwa unajua kuna mama kabisa na mtoto wake. Na you knew, kuna you knew. Sisi tunajua ukweli na uongo, watu wa Bwana. Mama watu wanalia kabisa. Jamani Mungu anaambia kae pale madhabahuni, lala pale, Mungu akusaidie ajali isitokee. Yaani wewe mtumishi wa Mungu huwezi kuzuia ajali. Haya inatosha. Kama uliona si I'm very sorry. Yaani kanisani usipopewa kuamshwa amshwa. Hizi taarifa ndio zinaua moyoni kwenye makanisa. Nimeona si umefungwa kwenye mti. Nimeona si una roho ya paka. Nimeona si una nini. Hivi imagine you are too beautiful. Alafu nakutana na ndio maana hawapendi wanaume. Kwa sababu wanaume wana reason nyingi. Nimefungwaje na roho ya nyoka hao? Strange. Sijui unaelewa kusema watu wa Bwana. Mwanamke wewe mheshimiwa na fundi, mwana fundi akisema maana Mungu mtumishi wangu akisema ni final. Shame on you and your man of God. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. How can you believe such a thing? Kwenye kanisa la Bwana. Huo ndio mlango. Kuna watu kwenye makanisa kila siku wako miemko tu, leo taarifa gani inakuja? Leo ibada taarifa gani? Roho sijui inaifanya, roho sijui inachukua inanyonya damu za watu. Unanyonya damu na tueleze watu wa Bwana. Yani like sasa kunyonya damu na mambo yako ya kiuchumi na kuhusiana vipi? Si mambo ya afya. Imagine tu kwenye dunia ambayo sometimes unaogopa kwenda kanisani. Unaogopa taarifa utazokutana nazo, ni bora ubaki. Yaani unaweza ukapewa na kitu kizito kanisani, ukajuta hivi, why did I go to church? Unaambiwa kuna kamba imefungwa kuzimu. Nimeona ikifungwa mafundo mafundo mpaka imekushika na mguu. Alafu unaambiwa utoe sadaka ile kamba ikatike. Jamani, tangu lini sadaka inaweza kuwakomboa watu? Hela. Hela haikomboa mtu. Hela haikomboe mtu, watu wa Bwana. Sadaka ni upendo. Sijui unaelewa. Ukombozi ushafanyika mara moja kwa damu ya Yesu. Huyo kamba wewe umeonaje, watu wa Bwana, ifika kuzimu? Mimi naamini kabisa duniani kuna kila kitu, watu wa Bwana, kuna uchawi, kuna vitu vyote. But what I believe ni kwamba you teach your people wasilogwe kwa kuambia kwamba Jesus akafanikiwe ndani ya mioyo yao. Yesu akishafanikiwa in your heart, hakuna any door ambayo inaingiza weakness, which means you are this person ambaye hakuna chochote kinachotokea kwenye maisha yako, watu wa Bwana. Tuache kuambia watu kila siku ya kuambia fulani ni mchawi kanisani. Yaani kazini kwako inawezekana watu wote ni wachawi.
Let's assume that. But that's not a problem anymore. Your case is solved kwa sababu Jesus alikufia msalabani. Why? You have the power to control other spirit because you are the strongest spirit in your office, because you are not weak. Allow everybody. Nisikilize watu wa Bwana. Wala msikasirike watu wakaenda kwa waganga wa kanisani kwako. Kwa sababu kila mtu amtumie Mungu wake. Afu tukae kwenye nafasi kama ya Elia, tuone Mungu yupi ana nguvu in that office. Watu wa Bwana. It's very allow people to live their life, watu wa Bwana. Stop disturbing people na miungu yao, watu wa Bwana. Show us what your God, what he can do in your office, watu wa Bwana. Change your mind. Tuna Wakristo ambao kuna saa unatamani umpige kibao. Akisema, are we together? I love witches. You know, I love witches. You do wagonjwa. Sasa mchawi atanifanya nini watu? Inaweza yani Yesu akikutana na mchawi right now atamwambiaje? Ataanza kumkemea? Basi atamwambia wasamee kwa sababu hawajui watendalo. Full stop. Wafunue macho yao wajue ukweli. Are we together? Unajua mchawi anakuloga vipi? Do you know why? Can I explain? Do you know wengi mnalogwaga hamjui? Kwa sababu uchawi uko based to the bad spirit and words. Full stop. Achana ile mama ngongo mekundu yale ni ushamba tu, watu wa Bwana. Mchawi ni mtu ambaye amekuwa kwenye ulimwengu wa upande wa giza. Kwa hiyo maneno yake akiyatamka juu yako mara kadhaa, na wewe anatamka mara tatu, kwa sababu na wenyewe wamekopi na kupesa utatu utakatifu. Yale maneno akipewa Anselimo, anajua ni besti wako. Akikuletea yale maneno automatically. Nimeelewa, mmenielewa hapo? Bado hujanielewa nilichokisema. Wewe si unaona ni neno, ile sio neno. That's an attack. Na utajua ni attack. Moyo wako lazima uende down. Pew. Kwa lugha nyingine, utachogundua ile situation ni neno la kawaida, but umeumia na kulala chini kiasi kwamba huwezi kukaa hapo utoke miezi mitatu uko kwenye hali tu, jamani mimi, jamani hiyo umesha, yani, kwa sababu uchawi ni kwamba unaweza ukaurithisha kwa mtu mwingine mjinga, na yule mjinga akauchukua akaupeleka kwa mtu mwingine. It's a words, ni maneno. Ndio maana nasema ulimi ni kama kiungo kidogo sana, yani, lakini imagine usukani wa meli is a very little, but unaacha ile kubwa. Your mouth, mdomo wako. Ndio maana mchawi anatamka maneno, huyu anachukua yale maneno anampelekea mtu mwingine. Sikiliza watu wa Bwana, au anakufikishia direct, au ana make sure unayasikia. Ukishasikia unakwama, utachokuja kurealize kuna plan ulizonazo zinaishia hapo hapo. You can fikiria future tena, unafikiria unagombana na yeye. Wewe ukifikiria you fight na yeye, actually you don't fight na yeye. You fight for your, una fight juu ya maisha yako ambayo hayasogei popote. Maana unapigana na ukuta, yeye hayupo tena. It is done. Ogopa kipindi ambacho unataka kuinuka, then unasikia vitu vinakurudisha nyuma. That's a sign kwamba uchawi upo, watu wa Bwana. And unajua siku hizo watu wanaenda kwa waganga ni watu usiowategemea. Yaani, the funny thing, dunia leo mtu amevaa suti na tai na amebrush na viatu vinang'aa na ameenda kwa mganga akiwa amependeza kiasi hicho. Unaelewa ninachosema? Uchawi wa zamani ni watu wa dunia huko. Uchawi wa siku hizi ni watu waliopendeza kabisa. Yaani mtu amevaa vizuri na ananukia na perfume, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Hii inamaanisha kuna competition kwenye hii dunia. But let me tell you, sijasema muogope mtu yote. Wewe kwa lugha nyingine, ukilinda moyo wako na Mungu akakusaidia ukawa elevated sawa sawa na Biblia inasema, hebu Zaburi 61 tumalizie ile andiko, mnasemaje? Maandiko yako mengi, but I think nikiwaangalia mna haraka. Na mimi nataka mkalale. Sijui mnanielewa ninachosema. Hebu ka Zaburi ile 91 mstari ule wa 13 mpaka 14. Anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Wokovu ni wa Bwana na kumweka palipo juu, kwa kuwa Alijua jina langu. Sasa ukisoma maandiko linasema hivi. Ukisoma Biblia ya Amplified yenyewe inasema hivi, I will set him on high. Yaani maana yake I will change the frequency. Are we together? Watu wengi wakisikia, wakiona ile andiko wanafikiria Mungu kukuinua, nini kinatokea? Kwa sababu Mungu, ukisoma ile andiko lilikuwa linazungumzia mtu ambaye Daudi, Mungu alikuwa anajaribu kuongea na Daudi kwa sababu na hali aliyopitia na mazingira aliyokuwa nayo. Anamwambia I will set you on high. Nitamuinua na kumweka alipo juu. Sasa watu wengi sana wakishasikia neno kuinuliwa, mimi nikikwambia Mungu amekuinua, maana yake ni kweli umeinuka, but ulichoinuka ni ndani yako. Kwa sababu ukiinuka ndani automatically unahitaji masaa kadhaa au siku kadhaa kuona udhihirisho wa kile ambacho unasikia ndani, unakifeel in your heart or in your spirit. Maana kila anasema au nitamuinua. Ndio maana kuna watu tunawaombeaga when we pray, tunawaambia may you be elevated. Alafu anachosikia ni furaha ya Mungu ndani yake. Ile elevation inamaanisha kwamba tunakurudisha sehemu ambapo God can perform kazi zake ukiwa hapo, kwa sababu God will never operate with a person aliyekufa. Watu wa Bwana, anasema dead will never praise God. Inamaanisha kuna mahali katika ulimwengu wa roho you must be there so that you can worship God na you can receive things of God. Even your faith has cooperate in your lowest. Ndio maana your spirit inapoinuka juu, even your faith na yenyewe inainuka, watu wa Bwana. Kwa hiyo your faith ina depend moyo wako uko kwenye mazingira gani. Ndio maana anasema lijase, anasema imani huja kwa kusikia the word, which neno la Mungu unapolisikiliza linachokifanya ina elevate utu wako wa ndani, inakuinua na kuinspire kumwamini Bwana. Ndio maana kuna sehemu unakuwa umekaa ambapo ukiambiwa kwamba hauwezi kufanikiwa, hauwezi kumuelewa mtu yeyote. Watu wa Bwana, tunataka watu wenye kanisa hata watano, 6, 10, 100 ambao hawaamini kitu kingine chochote zaidi ya wao wanachoamini. Yaani maana yake anachoamini ni final na sio mazingira yanayomsumbua watu wa Bwana. Mungu anaweza akakuelevate ukiwa na maskini, watu wa Bwana. Mungu anatamani siku moja uishi ukiwa huna hela mfukoni, but the joy is top notch. Maana yake your joy ina standard ya kimungu, watu wa Bwana. Maana yake you are not controlling ile situation. Maana yake ukishafika ile situation ya control, angalia watu namna hiyo huwa wanaanza kufanikiwa kirahisi. Kufanikiwa ni effortless, watu wa Bwana. Ndio maana anasema ukimngojea Bwana unavishwa nguvu mpya, then you become a sower. A sower, unajua tai huwa hapai, tai huwa hafly, huwa anachukuliwa na upepo, watu wa Bwana. Manake akikata kona upepo unampeleka anapopataka. Manake yeye kwa sababu mabawa yake ni mapana, upepo unampeleka anapotaka, hachoki kutembea. Ndio maana tai anaweza akaenda South Africa kutoka Tanzania kwa sababu anaangalia tu ni upepo unaelekea upande gani, watu wa Bwana, then unampush kuelekea hilo eneo. Kuna ndege moja anaitwa Albatros, ni ndege ambaye ana mabawa makubwa duniani, watu wa Bwana, na yeye anaweza akatoka Ulaya mpaka Tanzania kwa sababu anategemea upepo unaelekea wapi, watu wa Bwana. Hakuna kinacho, hatumii energy. Inamaanisha ukikaa na Mungu vizuri na moyo wako ukawa unakaa kwenye hiyo elevation tunazungumza kila wakati, unakaa kwenye ile eneo, inamaanisha wewe become a sower. Maana yake so flyer tena, watu wa Bwana, you change direction. Upepo ukija wa biashara fulani unakupeleka huko na wewe unaenda kibiashara. And I was teaching about, nilishafundisha hichi kitu kwenye retreat moja, nikasema kuna wakati you become a person anafanikiwa kutokana na upepo wa nchi, watu wa Bwana. Ndio maana upepo ukija unataka vitu fulani, unafuata upepo, unashangaa you make money. Unashangaa kuna upepo ukiisha unaachana hicho kitu, unafuata upepo mwingine unakupeleka wapi? Kuna watu wa Mungu hawafanikiwi kung'ang'ania kitu kimoja sometime. Wanafanikiwa kutokana na jinsi wanavyoelewa situation na future ya nchi inapoelekea, watu wa Bwana. Maanake kama nchi inazungumza mafanikio yanayokuja, wewe unatega masikio, unazungumzia vitu gani zaidi? Unaanza kujiandaa, wakianzisha mambo yao nao una chip in. Sikilizeni watu wa Bwana, mafanikio sio kukaa na kuanza kutafakari vitu kadha wa kadha kwenye dunia, ni kujifunza cooperate eneo ambalo Mungu atakufungua macho yako na kuona opportunity na vitu vinavyoendelea katika nchi, watu wa Bwana. Nisikilizeni, wewe ni mtu mwenye akili sana na uwezo mkubwa sana, ila umekubali moyo wako ukudidimize eneo fulani. Kataa kuanzia leo kubaki hapo. Allow God to Set you on high, which means your spirit must be elevated. Kama Daudi anasema, I need a willing spirit. Maanake a spirit ambayo inani drive to where you want me to go. Maanake your spirit is ambayo inapokea things of God. Let me tell you. Let me tell you. You are powerful when you're on high. You're high. And that's why Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, msinywe pombe, bali mjazwe Roho. What the Bible inamaanisha nini? The same pombe inakuelevate. Wangapi wanafahamu mvinyo? Yaani maana yake ni kitu ambacho kiko fermented. Watu wanasema Yesu alitengeneza mvinyo. Yesu alitengeneza divai. Divai sio fermented. Nisikilizeni watu wa Bwana. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni wine. In Swahili kuna mvinyo, alafu kuna divai. Jesus alitengeneza divai. Punguzeni stress kwenye kanisa. Are we together? Niliwahi kusema pombe hakuna andiko limesema ni dhambi. That's a very funny part. But pombe ina unajisi ndani yake kwa sababu inachukua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akakuelevate kama pombe na zaidi ya pombe. Kwa sababu unapozidi kulewa, uzuri wa pombe, uzuri wa Roho Mtakatifu, hulewi ukajisahau, hulewi ukajikojolea. Watu wa Bwana, uzuri unapomjaza Roho Mtakatifu ndani, you become so confident kiasi kwamba ukiambiwa chochote kuhusu kushindwa au kinashindikana kwenye dunia, maanake moyo wako unapojazwa Roho Mtakatifu, watu wa Bwana, you become a drunkard, unakuwa mlevi. Ndio maana wale walipojazwa kile siku ya Pentecost wakaambia na nyinyi mnalewa mchana. Maanake ni watu ambao mlioona wiki, walipojazwa Roho Mtakatifu walitoka na confidence ambayo inazalishwa na pombe. Maanake walikutana na walevi wengine. Maanake siku ya Pentecost ilikuwa ni siku ya walevi duniani. Nisikilizeni watu wa Bwana, Pentecost ni siku ya walevi kipindi hicho. Maanake ilikuwa ni siku maalum ya watu kulewa. Hapa nirudie tena. Kushuka Roho Mtakatifu, tukio la kushuka Roho Mtakatifu aliitwa Pentecost. Roho Mtakatifu alishuka siku ya Nyerere. Namba mnaelewa. Alishuka siku ya Pentecost. Ilikuwa ni sikukuu ya walevi. Lakini walevi ulikuwa kuna muda wa kulewa, ulikuwa kuna masaa po watu wanatoka kunywa pombe. Ndio wakashangaa wanafunzi wa Yesu wamelewa mapema. Why? Ilikuwa kwa sababu lazima Mungu awaonyeshe kwamba ulevi umebadilika sasa. Sasa badala ya kulewa hiyo pombe mnazokunywa, Pentecost unaweza ukalewa habari ya Roho Mtakatifu. It's the same thing kwamba ninawalewesha in the same day ya Pentecost, siku ya walevi duniani waliojazwa Roho Mtakatifu. Wanafunzi wanaweza wakatoka. Kina Petro cha kwanza alichogundua, alikuwa anajua kuna mtu pale mlango wa uzuri hatembei, akamfuata akamwambia, wewe, siku imefika, wale jamaa wa kupindua dunia wamefika. Akamwambia, ninakuamuru kwa nilicho nacho nikupacho, sina hela dhahabu, kwa jina simama. Akashuka jamaa hata kusimama, akamuinua na mkono. Yaani maana yake akamwambia lazima leo upone. Yaani imagine hawa ni kina Petro ambao walimkana Yesu. Hawa ni watu walimkimbia Yesu. But ujazo wa Roho Mtakatifu will change everything in their life. Ndio maana unafahamu pombe ukinywa, you become rich. Hamna maskini alelewa. Inamaanisha pombe haimfanyi mtu akakosea. Huyo mtu alikuwa anataka kukosea before. Alikuwa na confidence. Pombe ina elevate, inainua, ina empower, ina amplify moyo wako. Are we together? Inakufanya uone you are the, kuna wewe alafu kuna watu wengine na wafanani na wewe. Sio mnaelewa ninachokisema? Hivi nyinyi mnaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Niliwahi kutania watu miaka nyuma, tulikuwa duniani tulielewa. Kuna siku moja tulikuwa na marafiki zangu tukamlipia mtu ada ya chuo kikuu. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Tukaamka asubuhi hatuna hela, tuna hela iko wapi? Tumelipa the whole school fees ya chuo kikuu ya mtu. Hivi sasa we are rich. Si mnafanya kazi. Tunampa. Sasa rafiki yangu ananiambia jana nyinyi mlimlipia fulani ada, mlitoa hela hapa milioni 4 sio na ngapi tulitoa. Niambia tulitoaje hela watu wawili? Yaani like how walevi wanatoa hela kiasi hichi? Jesus. Nikasema I love Confidence ya pombe yenyewe ina hela muda wote. Kwani yani maana yake tukamwambia shida ni ada, will pay for you now. Haikuwa kwenye plan wala hatakuwa kufikiria kama hicho kitu kinatakiwa kifanyike, watu wa Bwana. Ila pombe hii inamaanisha kwa nini unakutana na mtu ambaye ni giver, anampa Mungu, anatoa Mungu, anampa Mungu kila kitu. It's the same thing. Ndio najaribu kuexplain hapa. Yaani manake you come and you come real. Unakwambia mtu ambaye kuna mtu aliniambia, so, akaniambia, akamwambia, akaenda akatoa benki hela zake zote. Akasema unajua nini? I came to realize nina muda mrefu sana nataka kununua gari, siwezi kununua. Sasa natoa hela zote napeleka kanisani. Akanipigia mimi simu akifikiri kwamba mimi nitamconfirmia. Nikamwambia mimi sina confirmation ya mambo kama hayo. Wewe kama umesikia deal na Mungu wako. Sitaki baadaye nikajiinvolve hapo katikati. Alipofanya baada ya wiki mbili akapata mtu akampa mara 4 sijui ya zile pesa, akaenda kanunua gari. Sio unaelewa nilichosema watu wa Bwana. Huyu mtu alilewa mababari ya Roho Mtakatifu, akaona anachelewa chelewa kununua gari. Kwa nini wasifanye transaction na Bwana? Sasa unahitaji kulewa ukafunga ukatoa hela zako benki zote. Unahitaji kuwa mlevi. Sio jambo la kawaida. Yaani mtu anakuchukua hela zake anapeleka mahali. Huyo sio mtu wa kawaida tena. Are we together? Are we together? Are we together? Ndio maana tunawaambiaga watu kuna maamuzi tunafanya yako based to hali tulizonazo za kiroho, sio kwa sababu tuna hicho kitu. Yaani mimi kwa hatua niliyofika, Mungu asinijaribu kwa chochote, maana atakuta hakipo kesho. Shikuna naelewa ninachokisema. Yaani kuna siku moja nilikuwa Arusha, mtu akaninyang'anyia simu nikampa. Yaani you cannot, anaambia I need this, hii nataka iPhone hii, nikamwambia hii unataka. Sasa nikamwambia nipe mpaka jioni nakupa. Akaona ni monitor nisiondoke. Nikampa. Siwezi, you cannot control the movement. Mtu anataka, kwa nini usimpe? Nisikiliza watu wa Bwana. Wewe unaweza usielewe. Na huko akijua sina simu. Akaniambia msitaki kujua. Nikamwambia I'll buy for you nyingine, anasema mimi nataka hii. Imagine mtu anaamua tu anataka simu yako. Na anafahamu kwamba unatoka urudi Dar es Salaam na una simu, lakini wala hajali. Nikasema huyu anijui vizuri. Nikafuta kila kitu. Nikamwambia hii hapa. Na mtu anipata mpaka kesho. Si unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Yani you don't even to think twice. But mwambie mtu leo, sasa kwambie mimi sijakwambia ufanye hivyo wala sikuinspire. Yani hii sio inspiration. Hii ni teaching. Watu wa Bwana. Hii ni teaching. So inspiration. Sasa kuna mtu amekaa na mimi nimekuwa inspired. Nisikilize watu wa Bwana, nizungumza ni level za ulevi. Yani you become like you don't huwezi kuzuia chochote kwenye maisha yako. Sasa mimi nimekuwa mtumishi aliniinspire. Sijakutuma. Are we together? Are we together? Kama ukiona mtu anataka simu yako na una huo moyo, mwambie kwa kweli ningetamani kukupa huo moyo, sina size. Allow me to grow more. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Usikubali, chukua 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 chukua. Kesho unaanza kuregret. Unaanza kuregret. Nisikilize watu wa Bwana. Naweza nikakutana na watu. Kuna kijana wangu mmoja mfanya biashara. I love that guy. Huwa nikikutana na mpampu afanye maamuzi ya hela makubwa. Yaani afanye biashara. Anambia mimi siwezi, naambia wewe acha ujinga wewe. Ninampampu masaa 3. Nampiga na teaching na maombi, teaching na maombi. Kesho anafanya. Results zinakuja. Naambia listen, mimi kazi yangu ni kama pampu tu. Ninakujaza kila uwezo unaotaka. Nisikilize watu wa Bwana. Hata sisi Mungu anatupampu Roho Mtakatifu huku ndani. Anaitwa standby, strengthener, intercessor, helper. Mimi sifahamu situation ulionayo. But ukiona moyo wako uko kila siku low, kuna mlango, kuna weakness ambayo shetani anaitumia. Na Mungu anataka ufanikiwe kesho. Tomorrow ukiamka tu everything. Sikiliza, favor haioperate ukiwa low, never. Low. Ndio maana naambiwa nyie piganeni tu, mkianza kupigana mfahamu Kwamba mna struggle financially. Watu ambao mna deserve kuwa na bless za Mungu all the time. All the time. All the time. Tunataka watu ambao sio waoga kwenye kanisa, kwa sababu Mungu hakupa moyo wa uoga, alikupa moyo wa kiasi na roho ya nini? Ya upendo. Inamaanisha kwamba ndani yako kinachokuzuia usiamini vitu vingine kwenye maisha yako. Mimi niliwaambia mtu, ukikosa kazi miaka mitatu, miwili, minne, mitano, hutaki kupata kazi ambayo kwanza. Hiyo miaka yote imani yako ilikuwa wapi? Unatakiwa uende sehemu kwa assistant manager kutoka at your lowest. Acha niwaache watu. Wako tumekaa nao kwenye huduma. Umekosa kazi miaka sio mingapi? Unajazwa tu na ula Bwana. Ukinifuata unaambiwa si una laana, nakwambia mbona laana hauna. Una kazi wewe. Ukishakuwa maskini unaanza una laana tu. Hakuna tajiri anaanza na laana. Hii ndio, that's the very funny part. Sijui unanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Yaani sijui kama mnanielewa ninachokisema. Kwa sababu usije kuona zile mambo ile deliverance ya laana. You met a man amekaa pale na uwezo wake anatafuta kuondoa laana. Umaskini unaweza kukufanya tu kila kitu kina kucontrol. Tell your neighbor you are free. Mshike mwambie neighbor you are free my friend. Yeah, like, usiongozwe na mchungaji maskini wa ufahamu na mchungaji maskini wa hela. Kila siku mtakemea roho kwenye kanisa. Mtaamka roho hii, mtaamka roho hii, mtaamka roho hii, mtaamka roho hii. Ni bora kwenda sehemu wanazungumza neno la Mungu linalo inspire na kuheal kuliko kae sehemu ambapo wote mnafikiria kwamba dunia yote ni maskini. No wonder yule jamaa akawa anaomba yale maombi ya kufuru. Kuna mchungaji mmoja mjinga mjinga hapa katikati. Si unamkumbuka? Anasema tuna sura kama chapati zilizoungua. Sijui anamwambia Mungu amsaidie kunenepa kama sijui nani. Like what a prayer. Zile ni tabia mbaya watu wa Bwana. Yale sio maombi mazuri. How can you talk to God? Tukilalia vitanda sijui kama tumelalia sijui nini. Is that something? Uliwahi kumsikia yule jamaa? Sasa sijui wanafanyia vile wa trend hata sielewi, lakini it was a shame. Kama kwenye kanisa tuna watu wanaomba hivi. Sasa na kiongozi wako yule anaomba Mungu kunenepa. Nyama za kichwa zipindepinde. Yaani anaambia Mungu nywele za kichwa, anaomba mpaka nenepe mpaka nyama za kichwa zijae. Imagine ndio mchungaji wako na anakulead na umekaa sehemu unasema nimeenda kanisani. Asante Yesu. Umaskini na hali mbaya ya kimaisha inaweza kukufanya kuharibu moyo, kuona kwamba yani everything is impossible in this world. Na ukishakuwa maskini una maadui wengi. Kila mtu ni haters. Unasikia mimi na maisha yangu ni private. My friend, una shida ya moyo. Hata kutembelea tu hutaki, wakati like wananichora. Hakuna anayekuchora. Hakuna anahangaika na wewe. Niliwahi kumwambia mtu assume kwamba hakuna mtu anahangaika na wewe kuanzia leo. Yaani wewe ni wewe tu. Whether umevaa left or right, umevaa malapa yamegeuka upande wa pili. It's a problem. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kuna saa unakuja kurealize mioyo ikishaharibika, ndio maana Mungu anakuinua na kupeleka juu, kwa sababu anafahamu ukiwa at your lowest hata kuoga ni shida. Kuna watu hawaogi. I know some people huwa hawapendi kuoga. Wanajua tu ni mambo, ni jambo la kitabia. Mamoyo. I met people wananuka, yani ukikaa naye close like ana depression mpaka anatoa harufu mbaya, and you will help them kwenye hiyo situation. Anakwambia sijaoga siku tatu. Na haoni kama ni shida. Na wewe unasikia harufu, ye wala sio shida yake. Alafu unamwombea kesho unamuona amekuja amebadilika tayari. Mpaka sura. Kama ni mdada ameenda mpaka na saluni. Unajua ulikuwa wapi siku zote? Inamaanisha kwamba alikuwa kwenye major problem, moja depression. Huyu mtu shetani amemdepress. Funga mlango leo. Mwambie Bwana that wicked place ambacho shetani alikuwa akitumia kuanzia leo mwisho. Sio, unanielewa? So ukienda kuomba kwa imani, the grace will come upon you. Grace inachokifanya inakupa period ya kukua kwenye hiyo hali. Ndio maana utashangaa unaanza kuwa inspired kutoka kwenye hiyo hali. Sasa most of people wakishakuwa inspired, na hiyo hali. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, and I'm very sorry, kwamba ukishakuwa na kitu kimebaki kimetokea kwenye familia, whether kuna msiba kuna nini, na mtu uko unampenda, tumia nguvu nyingi sana kumuondoa, kwa sababu arudi tena. He will never come back, or she will never come back. Nisikilize, Mungu ana heal mtu kwa kusahau. There's a power inakuja upon you. Yule mtu anaanza kukosa maana kwenye maisha yako. Wengi huwa hawataki, wanakumbatia yale mazingira. Wanakumbatia yale mazingira kiasi kwamba yanaanza kuwa destroy wao. Wakati aliyekufa yuko sehemu alipo na hajui kama you're going through what you're going through. Mwanadamu aliumbwa kuishi milele, forever. Mungu alitupa moyo ule ule ambao tunaishi forever. Kilichotokea ni nini? Baada ya kosa la kina Adam, mwanadamu akaanza kufa. But kumbuka, moyo ni ule ule wa kwanza ambao ulipaswa kuishi milele. Ndio maana hakuna mwanadamu anayekubali mtu kufa, na hakuna mwanadamu anataka kufa, kwa sababu moyo wako unapaswa kuishi milele. Hii inamaanisha Mungu akasema utaishi milele, but not here. But wanadamu wanataka here. Hapa kuna magari mazuri, watu wa Bwana. Kuna kila aina ya chakula. Alafu unaambiwa kwa kula kula la kunywa. Nani aende? Sijui mnanielewa ninachosema. Anasema, ndaachaje vyakula watu bwana? Ndaachaje hawa watu wazuri kiasi hichi niende huko wananiambia hakuna kula wala kunywa. Wait kwanza. Let me drink. Let me eat. Moyo unakwambia, naambia Mungu hapana, siko tayari. Ondoa historia ya kale. Forget that the former thing. Haijalishi how much umewahi kufeli kwenye hii dunia. Sijui umekwama mara ngapi. Sijui umeshindwa mara ngapi. Nataka nikuhakikishie 100%. According to the Maombolezo 3 mstari wa 31 kuelekea chini, anasema hivi: Mungu hapendi kuwaumiza wanadamu, wala moyo wake haufurahii akiona wanadamu wakiumia. Hakuna. Kwa Mungu hakujawahi kukuumiza hata siku moja. Nisikilizeni, whether uko hapa uko mbali, unatusikiliza au utatusikiliza kwa njia mbalimbali. Let me tell you, Mungu hataki uumie. Hicho ndio kitu cha mwisho kwa sababu Mungu anataka kitokee kwako. Sasa moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ile pale maandiko, unajua shida ni kwamba maandiko yapo ya kila kitu. Yapo. Kwa what you are going through na kumwambia Mungu, Mungu tuumie wote. Mungu ana interest ya maumivu ya kuumia na wewe. Ndio maana mtweke fadhaa zenu. Nisikilize, ukiondoka leo hapa, mpe kila kitu. Bebeshe watu wa Bwana. Alafu viache hapa. We together. Amesema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Lakini siku ya leo, I believe something good will happen to me
Mathayo ngapi? 11:28. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukiona siku zote unapata raha nafsini kwako, maana yake mzigo uliobeba ni wa Mungu, sio wa kwako.
because the Lord is here. Katika jina la Yesu Kristo.
Maana yake wa kwako umwachie yeye akomae nao.
Prayer, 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 prayer. Ombea hilo jambo sasa. E Bwana, I connect watoto wako na majibu ya maombi yao. I connect watoto wako na majibu ya maombi yao katika jina la Yesu Kristo.
Unasema huyu mtu anaongea kitu gani? We have issues big, yani like
I connect watoto wako na majibu ya maombi yao katika jina la Yesu Kristo.
kama umeishi na mimi karibu, ukikaa na mimi mwezi mmoja, hautasikia utakuta naona siku na huzuni.
I connect watoto wako na majibu ya maombi yao. Pokea, pokea kila unachohitaji. Wiki ukafanikiwe tena katika jina la Yesu.
That's a very funny part. You will never find me nimekaa nakwambia sasa leo hali ni mbaya.
Ukafanikiwe kwenye maisha na maono yako. Whatever your plan to happen in your life this week, chochote ulichokusudia kitokee kwenye maisha yako this week, kikafanikiwe tena katika jina la Yesu Kristo.
Hali ni mbaya. You know why? Kwa sababu what I'm going through
Zikafanikiwe maisha yako, zikafanikiwe akili yako, ukafanikiwe ndani ya Bwana, ukafanikiwe mjini na mashambani katika jina la Yesu Kristo.
and mimi tuko tofauti. My problem is not my problem anymore.
Ukafanikiwe sadaka zako utazotoa mahali hapa, ukafanikiwe kila sehemu katika jina la Yesu.
It's his problem. Kwa mimi kazi yangu, I take my problem, I live there.
Wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote na wanaume wote kwenye hii dunia katika jina la Yesu Kristo.
Tena unajua mimi sio boss, unaomba, mimi siombaki.
Go and shine wherever unavyotoa kwenye maisha yako.
I sit down. Naambia God, there is this.
Favor will follow you.
You know mimi kazi yangu sio kubeba matatizo.
The grace of God will follow you. You will be number one in everything.
Moyo wangu ni kukubeba wewe.
Utakuwa kichwa kila sehemu katika jina la Yesu.
Tatizo liko hapo, unaongea na Mungu kama komando.
Kama kuna maono na majibu ya Bwana ukiyasubiri, utaona yakikufikia sasa katika jina la Yesu.
Sikilize, tulia, acheni hizo stress watu wa Bwana.
Kutupia mfungo huu katika jina la Yesu.
Mungu sio kiziwi mpaka unahitaji kumkumbusha mara 5 mara 6.
I speak transformation katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, you will be transformed everywhere.
Unajua God is so loving.
You will be transformed kwenye future yako.
Have you ever feel the love of God?
This week utaona ushuhuda kila sehemu katika jina la Yesu.
Have you ever experienced love? Can I share with you?
Tunaifungua Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunaicommand ikafanye kazi on your favor, ikakufavor kila utapotia nyayo zako, ukafanikiwe kila utapokinya nyayo zako katika jina la Yesu.
Yeah, maybe kuna mtu anahangaika. Kila kimwaza Mungu analia. That's the sign. How powerful is love? Take your problem. Unajua maombi mengi sio kwa ajili ya kumwomba Mungu asaidie shida zetu. Maombi mengi ni kutusaidia kuona Mungu na kukua kwa Mungu na tukue ndani yake.
I bless you, child of God. I bless you, son of God.
Lakini Mungu sio kiziwi mpaka umkumbushe mara 10,000, Mungu nilikwambia unipe kazi.
I bless you above everything. I bless your wife.
Mungu nilikwambia nipe kazi. Usikii.
I bless your husband.
Sio unaelewa kusema like yeah, you cannot pray such a prayer.
I bless your marriage. Nabariki watoto wako na mifugo yako na kazi yako na biashara yako katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna andiko limesema moyo wako ubebe shida.
Ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Kila unachotarajia kuhappen kikahappen right now.
That's the very maandiko yanasema moyo wako mbebe Mungu, which means the kingdom of God.
I connect na kila resource ya kimaisha unayohitaji.
Kwa moyo, shida ikishatokea kwenye familia, moyo wako hautaki kubeba shida, mpelekee mtoke, afu chukua za kwake nenda nazo.
I connect na kila mtu. Your voice ikae na matter kuanzia leo. Utachoamua ndo kitachokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Nira yake ni laini, ile ni kuvuta.
Utachodeclare ndo kimekuwa kwako katika jina la Yesu.
Nira tunafahamu ile kamba inamvuta ng'ombe ziwa, sio?
You never suffer in the name of Jesus.
Alafu mzigo wake ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini.
Mazingira yote ulikuwa ukisuffer this week, I speak breakthrough katika jina la Yesu.
The funny thing, Mungu anajua mizigo yetu ni mizito.
I speak healing kila sehemu katika jina la Yesu. Hautapona tu, utakuwa healer kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana akasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, sio ya dhambi.
This week will talk to people that will follow Jesus through you katika jina la Yesu Kristo.
Any kind of burden inayokusumbua, nenda kwa Yesu, then mkabidhi, mwambie this is not my problem anymore.
I bless you wherever you are. I bless maisha yako. I bless maisha yako. Unaweza kumshukuru Bwana in Jesus name.
Sasa kuna tofauti sana ya mtu mwenye imani. Mwenye imani akishamalizana na Mungu anaendelea na mambo yake mengine azifu hakuna kilichotokea.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Oh Lord.
Anaendelea kumtukuza Mungu na kumwabudu Bwana na kumwambia Mungu kwamba ninafurahi and I'm proud to have a father like you. Moyo ambao unamsifu Bwana. Moyo wenye malalamiko ni moyo ambao umeumizwa. Moyo wenye furaha hau complain. All obviously. Ukiona complain ni nyingi, angalia moyo wako una shida gani? Unafikiri ofisini kwako kuna watu wana shida? Hamna shida. Wapo hivyo. Do you think wale wanakusaidia nyumbani wana shida? Hawana shida. Wapo hivyo. But wewe kwa tofauti waone namna ya kuongoza watu ambao wapo hivyo. Niliwahi kuambia haiwezekani mtu ametoka mwisho wa nchi Kigoma huko kaja kufanya kazi kwako. Unampa si unamlipa shilingi ngapi? How much? 50,000 sijui. Yaani na nyinyi mnalipa 50,000, Mungu awasamehe. Si unaelewa kusema hey, okay. Hicho kilaki labda. Alafu amekaa tu pale iko very comfortable, hawazi future. Alafu muone mtu wa kawaida, sio wa kawaida tena. Huyu anahitaji msaada wako. Anahitaji your love. Sasa angalia mnapigana ngumi. Yaani una akili, yaani wewe ni kweli hana. Ndio maana amesafiri all the way. Akapita opportunities zote. Akaja mpaka in your house, ni kweli hana. Yaani I assume you hana. Kwa hata nyumbani kwako vitu utaviharibu tu. Hiyo nakuhakikishia 100%. You are the only one to guide her, to love her or him, teaching her, correct her. Muinspire, mwambie ukifanya vizuri na kuongezea hela. Mwambie natamani mshahara wako ufike milioni 1 in my house. And God will bless you. Ukamlipa 1 million. You need to be an inspiration kwa watu ambao hawana akili, kwa sababu wametoka huko walipotoka. Wanafurahi nyumbani kwako. Hivi 50,000 mtu analipwaje na anafurahi? Mimi mpaka leo sielewi. Na kila siku najaribu kuelewa au laki sielewi. Alafu eti mnakaa mnabishana na mtu mpaka unakosa amani. Dada amenifanya silale usingizi wewe. Are you serious? Msamehe tu. Hebu muoneshe upendo, muinspire. Mtafute some training, mpeleke training. Watu wamtrain, wamfundishe fundishe kupika nini. Sio unaelewa ninachosema? Kufanya usafi, kumweleza umuhimu wa future, maisha yake ya baadaye. Hebu apate mtu ili uone na usio na stress tena. Maana yake mtafuteni watu, wako watu wana train hao watu. Mwambie future yako ni hii bwana, ni muhimu sana ukajaribu kuangalia maisha yako baadaye. Kaa na watu vizuri, you never know. Mtu amekaa kijijini, nyumba aliyotoka, hujui hata alipotoka alitoka hapa. Labda alitoka kwenye nyumba ambayo hata bati haina. Analala kwenye nini hizi? What do you call it? Nini hizi? Mikeka. Alafu unajua bali kwa wewe hujafanya usafi vizuri, hujui kufanya usafi. Hivi are you serious? Kweli are you serious? Are you serious? Nilichokuja kurealize Watu wana shida sana ya moyo, wakifikiri kwamba ni watu wana shida. Mimi niliwahi kuambia, if you know how powerful you are, ni ukutana mtu mwenye shida afu you are still strong and you can guide them with love. Moyo unatakiwa kuwa strong kiasi kwamba when you lead people ambao wako weak, you become strong. Unasikia ujinga wao wote, unawaangalia, then you are smiling. You go very far. I'm telling you, you will go very far. Ndio maana Mungu anaimarisha utu wako ndani, anaifanya imara kwa nini? Kwa nguvu zake. Inamaanisha miaka ijayo you become a leader. Sio unakuwa leader kwa sababu wameona kuna nafasi, unakuwa leader by fire by force. Nisikilize, Mungu atakuinua kama nafasi aliyokupa unatenda haki. Kitu tusahau, kama unatenda haki. Usifikirie kuongoza watu ni kitu kirahisi. It's not a joke. You'll meet people wana stress mbalimbali, wana trauma tangu wamezaliwa. Unakuta watu wavivu. How do you control them? Unaweza kumwambia Mungu umenileta kuja kuniua hapa. Hapana. Mungu alijua unahitaji kukae hapo kwa sababu you are the best kuliko wao, so that you can lead them. Nisikilizeni, jiandaeni. When I'm teaching you in future, watu wa Bwana, kuna watu mtakuja kumiliki makampuni makubwa, kuna watu mtakuja kuwa manager wakubwa, kuna watu mtakuja kuwa madirector hapa. Kuna watu ambao hata mkatae mtafika huko. Yaani mimi nimekwambia kuna watu naona nenda huko. Yaani hata usikatae, hata uamue kukaa tu ulale, utafika huko. Umeshachelewa kukataa. So sometimes you need two people like that. Niliwahi kumwambia mtu you are going to be a director. Nikamwambia whether you like or not. Nikamwambia mimi siwezi, nikamwambia ninakuelekeza kwa jina la Yesu. Whether hata uache kuomba, hata usipoomba. Yaani nikamwambia kwa hatua uliofika na mahusiano yako na Mungu hakuna, hii ni unstoppable. That woman akachaguliwa kuwa director. Sio unaelewa kusema tu bwana, haiwezekani. Yaani kuna sehemu ukitembea na Mungu ukishafika, yaani hakuna maombi, sijui hata maombi yasifanyike ya jumuiya, hata usiende jumuiya watu wa Bwana. Yaani you are unstoppable. Yaani maana yake kuna namna umeweza kukaa na Bwana kiasi kwamba upepo uingii wa shetani, kiasi kwamba you become so strong and powerful. That's what I told my people siku moja. Nikamwambia tulikosa, unakumbuka ile drama za ukumbi. Nikamwambia sikilizeni, we never go down. Never. Nikamwambia kwa sababu tuliofika hatuwezi kushuka tena, hatuwezi kufa. Yaani it will never going to happen. Tukakaa hii bila kukutana face to face. Do you remember? Do we? I wish you cannot. Yani kuna wakati ukifika hata uamue tu kuacha kuomba okay miguu juu. Yaani sio unachokisema. Kuna watu wakifika kuna stage huwa hawawezi tena kurudi nyuma. Nisikilizeni watu wa Bwana, it will never going to happen. Ndio maana when I'm training you, you have to become like this man ambaye hauamuliwi kupandishwa cheo kutoka na miaka 3, miaka 4. People wanaamka asubuhi hawana option. The only option walionayo ni kukuinua. Because you are too elevated kuliko wao. Your presence inawafanya wanakuwa scary. Kwa inabidi ukae juu yao ili uwe bosi wao, watu wa Bwana. Let me tell you people, mambo ya Mungu, kuinuliwa kwa Mungu sio maombi mengi na kelele chingi cha kanisa, sijui kuomba maombi sijui ya siku 21, siku 30, 40, watu wa Bwana. Ni kutembea na Bwana vizuri, kutunza imani na amani ndani yako, watu wa Bwana. Kulinda moyo wako, shetani asitumie mlango wote kukushambulia shambulia na kukutesa, watu wa Bwana. Kuwa at peace all the time. Ndio Biblia inasema mtu ambaye kwa at peace anazaa matunda ya Roho, which means there is no any law can against such a man according to Galatians 5:22, watu wa Bwana. There is no any law can against this such a thing. No law. No law. No law. Mimi niko kwenye level ambayo siwezi kumwacha Mungu tena. Nishachelewa. Hapo nyuma ningeweza. Nilichogundua hata nikifanya kiburi, I will have to wake up and do something. Sio, unanielewa? Kuna miaka nishataka kujaribu kwamba ku slow down. Nikajigundua kwamba haiwezekani tena. Sifi kiroho. Sifi, yani if you ever cross, kuna siku nilikaa wiki 2 sijaomba. Na sifi kiroho. Kanisumbua sana, kwani sifi? Maana nataka mimi na Mungu tumekasirikiana, kuna sehemu sitaki kwenda. Hivi nyinyi mnajua unapitia matatizo, kuna kipindi mpaka na uelewi nini cha kufanya. You are confused. Nikamwambia Mungu, listen, maybe mimi uliniita siku ile sikuwa tayari. Let me go niwe tayari, then I'll come back. Kwa nikaacha kuomba 2 weeks. My friend, wow.
Nilikuwa nina operate vizuri kuliko kipindi chote ambacho nilikuwa naomba. Sikutani, nilimwambia mtu mmoja, I think, nikamwambia, I think na wiki mbili sijaomba, na hasira na Mungu kuna namna tumefikishana sio kuzuri. Wewe na Mungu, nikamwambia mimi na Mungu. Na huu ugomvi usiingilie wewe, uache hapo. Nikamwambia huu ni jambo langu na Mungu. Nilikuwa na hasira kweli, unafikiri kutania. Whatever we teach you to be experience maisha, na tunakueleza mambo ni muelewe. Kuna kipindi tushakuwa na unakuwa na hasira. Na nika cancel, sijui niliitwa si wapi, nikamwambia mimi siji tena. Akaniambia, nikasema natarajia kuacha utumishi. Ile rafiki yangu mtumishi akaniambia, uko serious? Nikamwambia niko serious sana. Yaani ni kwa hatua nilofika saizi simuelewi Mungu na kuna namna siwezi nikaelewa. Alafu natafuta kuumia siumii. Najiumiza siumii. Ushaona situation? Nikagundua is too late. Nikamwambia Mungu, nilimfuata nikamwambia I think kwa hatua nilofika unisamehe tu, siwezi kukuacha tena. I've been trying my level best to leave you. Imeshindikana. Sasa cha kufanya ni hivi. Allow me nikae mwezi mmoja, nisubiri popote kwenye dunia. Hebu mimi na tuongee, tuelewane. We need to talk. We need to talk. Kwa usiku tulikuwa tunaamka saa 7 usiku tunakaa kwenye kiti. Anasema njoo, come and bring your accusation and see who is right. Biblia ikisema leta hoja zako tunaye mwenye point. Inasema leta nini? Nikumbushe ni tuhojiane, eleza mambo yako. Sasa Biblia inasema bring your accusation and to see who is right between me and you. We did that for a month. Unaniambia kitu gani? Wewe unaomba kila siku. Mungu naachia, navuta. Kuna saa nyingine kaa kwenye kiti. Vuta hiyo chair na juice pembeni ya maji. Mwambie Mungu, you know. Na kingine mwekee mbele. Mpige, mfanye conversation. Muongee. Are we together? Mwambie I wanna be in the level ambayo siwezi kuacha tena. Allow me to grow in you. Mpaka mifupa yangu na yenyewe ikuwa huko ndani yako. Mungu atakusaidia utafika huko. Nisikilize, kuna punguzeni hizi mambo za depression in Christ. You must be elevated in Christ, not depressed. So ukienda kuomba, sikiliza, kuna watu Mungu atajibu maombi yenu leo. Yaani very very simple. Maybe kuna kile unachokusumbua usijibu maombi ni hatua eneo tu uliopo hapo siku zote unakaa we toka huko. Hakuna kukusaidia huko, watu wa Bwana. Tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Nikikuangalia uko tayari kuomba, si ndivyo? You feel like praying? Kwa sababu ukienda kuomba, I assure you, hii masaa matatu, masaa mawili na nusu umenisikiliza. You did the right thing. Unisikiliza. Na uzuri niliwaambia msio na haraka. You remember? Huwa natoaga information mwanzoni. Tatizo unasikiliza. But don't worry. Nataka tuombe watu. Nataka to pray. Let's pray. Nataka tukaombe. Mungu awape neema na kila msaada. Awafanye imara utuendane kwa nguvu zake. Hataki kuona mnapoteza vitu kila siku. Nataka kuona mkigain things, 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 mkikua, mkipiga hatua, watu wa Bwana. Kataa maisha kila siku go left, go right. Leo una furaha, kesho una furaha. You are the child of the Most High God. You deserve to operate with joy. Tunataka maisha yako kila siku, afya yako iongozwe na yeye. Let him instruct your life. Let him control your life. Allow him to grow in your spirit. Usikubali anything kitokee kinyume na yeye kwenye moyo wako. Kama kuna mazingira yakianza kuja, yaambie, not today devil. Unaanzaga hivi hivi. I will never entertain you today. Kama kuna vigomvi vinaanza, mwambie devil, afu chekeni, mwambie huyu ni shetani. Mmoja aseme shetani hatakuentertain tena. Hii entertainment yako mwisho ni in your home. In your home is ni nyumba ya sala. So nyumba ya mapambano na mapigano, watu wa Bwana. Kama kuna mtu yuko weak in your house, allow God akusaidie ku grow. Then mtoe kwenye ile shimo, watu wa Bwana, kwa kumwambia Mungu, this person is my person. I Not happy to see him or her akiwa hapo, because katika mkataba wa maisha ya Ukristo hakuna such a thing. Then utashangaa Mungu anachokifanya. God is faithful. Let me tell you people, God is faithful. It's faithful. Mpaka mwisho Mungu atakuwa mwaminifu. Usikubali chochote kikuyumbishe kwenye maisha yako. Simama. Jesus. Jesus. I feel so loved with him. God loves you. He loves you dearly. He loves you dearly. He cares about you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakupa nafasi kidogo ya kutafakari maisha yako. And what you want, you know that door. You know what you're going through sometimes. Unafahamu moyo wako unaruhusu nini. Kuna eneo ambalo umegundua uko weak. Kila wakati kitashambuliwa. Mungu anataka upasivie vitu. Dhiki zitaendelea kuwepo. But amesema amani yake amekupa ni tofauti na dunia watoavyo. Hataki kusikia ukifadhaika ndani ya moyo wako because ya chochote kinachopitia. Matatizo hayana, kila tatizo lina mlango wa kutokea. Watu wa Bwana, Biblia imesema ili open the doors wa kutoka. But wakati mlango Mungu anaufungua, you must have a perseverance heart, a soul that can stand with God pasipo kuumizwa na maumivu ya namna yote. Kuna grace ya Bwana kwa watu wake hapa ya kuwasaidia tena, kuwapeleka eneo ambalo they will never ever regret to have him. Open your heart. If you open your heart, I know some of you guys, Mungu ameanza kuwatembelea kwenye mioyo yenu. The grace upon grace is above you, is upon you. I can feel the movement of the Holy Spirit. You just open your heart. Haijalishi unataka nini. May God heal your heart. May God set you free. May God set you free. May His grace set you free. If you know mna matatizo ya kifamilia ambayo yanaumiza mioyo yenu, put your hands kwenye kifua chako. If you know kuna battle in your family right now as we speak. Naona watu wengi wana shida na Roho Mtakatifu anasisitiza niwaombe. Do you believe? If you know kwenye familia yako kuna battle, kuna vitu havieleweki, familia upande wa baba, upande wa mama, popote tu, yani umegundua kuna tatizo, something's not right. Na mlango shetani amekuwa akiutumia kukuumiza usiku na mchana. Mungu anakuheal you right now. Weka mkono kwenye kifua chako and utaanza kusikia uponyaji wa Bwana ukitembea ndani yako. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Before hujafungua kinywa chako kuomba, Mungu anakusaidia sasa. Mungu anakusaidia sasa. Iko na familia moja ambayo wamefika mbali sana. Ugomvi wao umefika Hatua mbaya. But Mungu anakusaidia hapo ulipo. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo. Usiombe chochote. Kuna wakati nikikwambia weka mkono, just up, just come stay sober and you'll feel the. Nataka tuombe, nataka na wewe uombe juu hilo jambo, but nataka Mungu adili na wewe kwanza, ili Mungu akusaidie kwanza kukupa uwezo na courage ya kuomba. Na kuna watu unabidi wasamehe kama unafahamu wamekuumiza au kuna destroy, wamekudestroy. Popote pale mnatusikiliza kwa njia mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, I release your grace upon grace. I release your grace upon grace. Touch your people. Heal them. Heal their heart. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Matatizo yanapitia kwenye familia zao Bwana, ambayo ameondoa amani for so long. That power, that door tunaifunga katika jina la Yesu Kristo, kwamba hawataendelea kufanikiwa kukuumiza tena. And it will become a victory. It will become a victory. Na katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, nakemea kila nguvu wa giza na roho zote za utambuzi, e Bwana, zinazotambua kila aina ya watoto wa Mungu, e Bwana majeshi, na kuja kuwashambulia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Nataka tuombe. You know the problem ya familia yako, you know, right? Mwambie Mungu unachotaka. And I assure you that thing will never hurt you again. Nataka umwambie Mungu, nataka umwambie Mungu. If you need help from God kwenye hilo jambo, katika jina la Yesu Kristo, open your mouth, you church. Pray, prayer, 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 prayer. Mwambie Bwana unachokitaka. Kasai, simama kama kuhani. Kumbuka wewe ni kuhani. Unasimama kwa niaba ya watu wengine katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, I stand as a priest katika ulimwengu wa roho, Bwana majeshi. Nasimama kama kuhani na watoto wako, mfalme mtukufu. Prayer, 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 prayer. Hizo kesi, huo uchafu wote wa giza, ama mamlaka ya shetani yote ambayo ameshambulia familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu ambazo zimeendelea kutembea familia na kuwatenganisha usiku na mchana, hayo maneno yanayotumwa usiku na mchana to destroy your family, katika jina la Yesu Kristo, I stand against that power. I stand against that power katika jina la Yesu Kristo. Huo utawala wa giza hauna nafasi, hauna nafasi kwako, hauna nafasi kwenye moyo wako, hauna nafasi kwenye fikra zako. Nakemea kila nguvu za giza, nakemea kila utawala wa shetani ambao unatumika kushambulia familia katika jina la Yesu Kristo. Kile roho chafu ambayo shetani ameprogram kutesa familia yako, kutesa maisha yako, pokea kila aina uweza katika jina la Yesu. Pokea kila nguvu katika jina la Yesu. I pray for you in the name of Jesus. I pray for you in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila mamlaka ya shetani ambayo shetani anayetumia kwa jina la Yesu Kristo kuwashambulia kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo mamlaka hayana nafasi kwako, huyo nguvu haina nafasi kwako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Kemea ujinga wa shetani. Mwambie devil, umetumika sana for so long. Umetumia familia yetu kama uwanja wa vita. I cancel in the spirit in the name of Jesus Christ. Nakemea kila uovu wako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie una mamlaka ya kushut down hilo jambo kuanzia leo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Declare peace in your family katika jina la Yesu. Declare Mungu atokee na awasaidie kutoka hapo katika jina la Yesu.
Natamka uzima na uwezo wa Bwana. I declare, na declare kwamba mtafanikiwa tena, amani yenu itarejea katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wanasababisha vita in your family, Mungu atawainua tena na ujinga wataacha katika jina la Yesu Kristo ambaye hai. I am going against every power. I am going against every power of darkness ambayo inaendelea kutunguka juu ya hiyo familia, ambayo inawazunguka zunguka usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.